Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY, Priscilla pamoja na Jux. CARRYMASTORY bwana ameweza pia kutia neno kuhusiana na umri wa Priscilla, kwamba bwana mtoto mdogo tu ana miaka 23 mpaka sasa hivi, amezaliwa March 2001 tarehe 13. Amezaliwa Machi 2001 tarehe 13. Kwa hivyo sasa hivi ana miaka 23. Kisachi huko Priscilla Ajoke Ojo, Priscilla Ajoke Ojo, mtoto wa Iyabo Ojo, utakuta umri wake ndo huo. Sasa hapa CARRYMASTORY akaja akasema Juma Jux katulia zake na mtoto wa mwaka 2000. Anasema kwamba ila hawa watoto wana fujo, ila Priscilla ni mdogo jamani, nikajua ni mkubwa, hata Karen kumbe ni mzee kwa Priscilla. Watu wanasema kwamba Karen pia ni wa mwaka 2000, Priscilla wa mwaka 2001. So huyu hapa akaja akasema kwamba haya, kwa wale mnaotaka dawa asilia kuondoa visunzua, visunzua ndo nini jamani? Kwa sababu kwamba miaka 23 kumbe bado ni umri mdogo. Mbona mi nyumbani na miaka 22 tu mzee wangu alianza kwamba mimi nyumbani miaka 22 tu mzee wangu alianza kuniambia nioe ili nitoke nyumbani. Hiyo akaja akasema kwamba itabidi uwaoneshe hii posti. Akaja akasema kwamba miaka 23 wanaishi kwamba miaka 23 wanahisi ni utoto. Miaka 23 ni umri wa mtu mzima huo. Huyu akaja akasema hapana, wewe mtoto wa mwaka 2000 alafu Jux mkubwa sana kwake bwana. Huyu akaja akasema penzi limepoa kama tui la nazi. Huyu akaja akasema kwamba ingia page za Niger uone kama ni penzi limepoa au wewe ndo umepoa. Huyu akaja akasema kwamba tupeni jina la movie arocheza, tukaiangalie tumuone wifi yetu upande wa filamu. Huyu akaja akasema mazo yake ndio actress sio yeye, kwa sababu kwamba ni mtoto wa mwigizaji. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema All of Us ni series ila haijatoka bado, ndo wani promote. Kwa sababu kwamba tangia Vanessa aliache hili ringuchilo limeangukia kwamba ni kuhangaika tu na wadada mpaka hicho kichururu chake kitaota sugu. Hivi nani alimdanganya? Ukiachana na Mtanzania, ukivuta wa nje ndo utamuumiza ex. Maana alivyoachwa tu na Vanessa akakimbilia Mchina, leo kaangukia kwa leo kaachana na Karen kakimbilia Mpopo. Anasema si kwamba sijui anatafutaga nguvu, sijui anatafuta undugu na Rotimi. Akaja akasema ulitaka apendane na nani? Unamchagulia wa kupendana naye? Kwa sababu kwamba kwa hivyo Jux kumbe kanatafuna katafuta eti kwa Jux kumbe katafuta inayobana. Akaja akasema but why jamani? Kwa sababu kwamba wanaija kibongobongo kama wahaya tu. Wanaija kibongobongo kama wahaya tu. Kwa sababu kwamba muwe mnaandika na captions kwa Kiingereza jamani. Priscilla hajui Kiswahili. Akaja akasema ata translate. Akaja akasema kwamba shida sio usuperstar, tatizo ni bahati. Ruka kote ila ulipoteza sana kwa Vanessa. Akaja akasema kwamba daddy me I want to party. Kwa sababu kwamba jamani, hivi kwa nini mimi nikiona new relationship naanza kufeel unyonge? Akaja akasema mishangazi tulieni, suni mtarudi sokoni. Akaja akasema kwamba kajichotea sugar daddy wake ndio maana kanamuita Jux mine, kumbe kabake 2000. Akaja akasema jamani, natamani na mimi ningelikuwa mtoto wa 2000 ningewakimbiza mpaka basi, lakini ndio hivyo sasa hivi nishakuwa mshangazi. Akaja akasema sasa hivi sifa ni kuoa mtoto 2000. Akaja akasema mishangazi inamchosha. Akaja akasema pia kwamba hawa watoto mwaka 2000 wana akili. Wana akili sana. Akaja akasema maisha sasa hakuna kuwa single, wala kulia kisa mapenzi, wala kusubiri kuombwa msamaha. Ukiachwa masaa sita, saa 6 mchana, saa 12 usiku pata mtu mwingine. Yakaja akasema kwamba wewe yanakuhusu nini wakati ya Jux inaingia yote tena na space na baki kidogo. Anasema huyo mtoto unamjua wewe.
Yakaja akasema wauni tunaishi nao hawa watoto wa mwaka 2000, kwa sababu kwamba usinifuatilie kama wewe ni mtoto wa mwaka 2000 wala kuangalia stori zangu hovyo. Yakaja akasema watoto wa 2000 hatujapoa, Karen age go apumzike zake huko. Yakaja akasema hatimaye mayatima wa mapenzi tunapitia magumu huku mitandaoni, Mungu atuone na sisi Arabi. Yakaja akasema wewe acha uongo, so yatima wa mapenzi. Yakaja akasema wacha kulia nione chapu, unakuwaje yatima wa mapenzi? Yakaja akasema pia kwamba unaweza kuta naye mpenzi but hana pesa, ndio maana anajiona ni yatima wa mapenzi. Kwa sababu kwamba mapenzi ya mitandaoni ni sawa na biashara ya kusimuliwa. Eti mapenzi ya mitandaoni ni sawa na biashara ya kusimuliwa, kwamba bwana ukilima matikiti 1000 kwa mfano, ukalima matikiti 1000, tikiti moja ukaliuza shilingi 500, manake kwa matikiti 1000 utakuwa na 500,000, au sio? Matikiti 500 kwa 1000 moja utakuwa na 500,000. Sasa jiulize, yale matikiti walime ndani ya miezi mitatu, alafu umetumia gharama ya 100,000, maanake hapo faida 400,000, ukarudisha tena shambani, ukapata matikiti labda 10,000, ukayauza kwa 500 500, maanake hapo kwa bei ya hasara kabisa matikiti 10,000 kwa 500 500, maanake unakuwa unapata milioni 5 ndani ya miezi mitatu tu. Hapo hujatoboa maisha, unajikubali, unaingia shambani, kitakachokukuta. Yakaja akasema nachokipenda huwezi kuta. Vanessa Mdee ka comment hata kutoa hongera, so sad I say. Yakaja akasema pia kwamba utasema hongera kwa wangapi dada yangu. Yakaja akasema kwamba sema huyu bwana kama inakataa hivi. Yakaja akasema pisi mbovu sana hii. Karen Bujulu alikuwa ni mzuri sana zaidi. Hii UTI mwanakaswende kila nikijaribu kuielewa hii, yani nashindwa kabisa. Hawafiki hata Pasaka kabla jogoo kuwika, anasema kitakuwa tayari kimesha mramba. Yakaja akasema UTI mwanakaswende anadomo. Yakaja akasema kwamba ukitaka ulitaka akuchukue wewe kigagula kabisa, anasema mademu wengine bwana. Yakaja akasema Jux hana baya, kabadilisha badilisha tu kuzalisha. Yakaja akasema nikiwa na hela nataka niwe kama Jux. Kwa sababu kumbe mapenzi ya mitandaoni bwana ni mazuri sana, jaribu uone sasa. Yakaja akasema hakuna kitu kizuri kama mapenzi, hasa ukimpata unayekupenda na muwe mnaendana. Yakaja akasema vina muda basi, mwambieni Juma mtoto haliwi kwa macho huyo. Yakaja akasema Jux hajawahi kukosea kabisa, ni chombo juu ya chombo. Yote haya kwamba yote kwa yote kila penzi litaonja mauti. Yakaja akasema kwamba kila mwaka ana mama mkwe mpya. Yakaja akasema domo sasa, anyway nice couple. Yakaja akasema mimi sio mzuri kiivo ila basi. Yakaja akasema pia kwamba kamdomo ila wewe mwanangu, kwa hapo ni pisi kali kwangu. Ndio siongei kabisa, na kaa zangu kimya.